Pamoja na wasaidizi wao, jumla ya watu 111 kwenye ndege moja, wanasema tunakuja kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sio tu hivyo tu, wakiongozwa na Waziri wa Nyumba, Nishati na Maendeleo ya Makazi, ndugu yangu Dr. Essam Al-Gaza. Kwa tuliwapokea juzi usiku, tukafanya mazungumzo pale na wakasema kabisa kwamba kwenye hiyo industrial city ambayo itaanzishwa pale na mwenzao Engineer Elsewedy, wao makampuni 40 watakwenda kuwekeza viwanda 40 kule ndani. Na tafsiri yake Mheshimiwa Rais, kama ikitokea kila kiwanda kiajiri vijana 500 tu, maana tunaenda kuwa na vijana 20,000 wataajiriwa kwenye industrial city moja. Na baada ya ziara yako kule nchini Misri, Engineer Elsewedy amekuja na mawazo tofauti. Anasema mwanzo ilikuwa ni industrial park, sasa amesema anataka kuweka industrial city, ni mji kabisa anataka kufanya. Na amewavuta wenzake wengine akiwemo mdogo wake, amepata eneo hapa jirani tu, lakini pia tunao wawekezaji wengi pale ambao wana dhamira kutaka kuwekeza. Na kuna mmoja jana ameahidi ataka kuanza kufanya blending ya mbolea kabla hajaingia kwenye upande wa uzalishaji wa mbolea. Jambo lingine la faraja sana Mheshimiwa Rais, kwenye hii timu ya watu 111 wako waheshimiwa wabunge wawili kutoka Bunge la Jamhuri ya Misri ambao na wao ni wafanyabiashara. Wakasema tunataka tuje kuungana na juhudi za serikali, sisi kama watu wa bunge tunataka sisi tuonyeshe kwamba tuna uwezo pia wa kuchangia kwa upande wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kabla sijakuomba uje kuongea na Wanatanzania hapa, nitaka niseme jambo moja tu. Watanzania, Mheshimiwa Rais ameamua nchi yetu tuendelee, na kuendelea kunahitaji kujinyima, kunahitaji kujibana, lakini pia lazima tuwe na uthubutu. Mheshimiwa Rais anathubutu, sisi tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono. Mheshimiwa Rais, kuna maneno mengi ya kukurudisha nyuma, mengi ya kukufitinisha na wasaidizi wako, mengi ya kukuchonganisha. Mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, ziba masikio, songa mbele, sisi wasaidizi wako tupo, tutakuwa na wewe, tutapambana usiku na mchana, tuhakikishe kwamba yale ambayo umeyapanga wewe, yale ambayo yamepangwa kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi tuweze kuyatimiza. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, nikuombe kabla sijakuita niweze sasa kumkabidhi rasmi ndugu yetu Engineer Ahmed Elsewedy cheti cha kusajili mradi wake wa Industrial City pale Chekeni Mwasonga ambao utaanza karibuni baada ya sisi taratibu za kiserikali kukamilika hapa, kama ishara ya hakuna kulala. Sisi tumeamua Mheshimiwa Rais, hatulali. Hiki cheti kimekamilika jana. Tunaomba tumkabidhi rasmi mbele yako ukishuhudia kama sehemu ya juhudi zetu sisi kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Engineer Elsewedy, please come forward. Please come forward. Yes.
Wanasogea pale jirani ili wakabidhiane. Naam, anamkabidhi Mheshimiwa Rais, naye anamwambia hizi ndio taarifa za kweli za Tanzania. Pigeni makofi mengi na vigelegele tafadhali. Jambo la mama, jambo la mama. Misri oye! Tanzania oye! Asanteni sana. Endelea.
Sasa Mheshimiwa Rais, nikuombe uje kuongea na Watanzania, wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini pia na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako ili tuhakikishe kwamba wimbi hili ambao umelianzisha la ujio wa wawekezaji wengi wanaofurika usiku na mchana tunaliendeleza na kuweza kupata mafanikio ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na Watanzania.
Asante.